Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Nafurahi tena kuwa mbele zenu. Napenda kusema wala usinichukie, nawapenda. Na mimi nampenda Mungu na napenda kile ambacho nimekiona tuweze kushirikiana wote. Sasa katika mahubiri tena bado kuna mahubiri ambayo nilikuwa nimehubiri. Katika kuhubiri nilihubiri kuhusu mke inatakiwa kuoa mke mmoja wala si wake wengi. Sasa nimetembea kuonyesha maandiko kuthibitisha kwamba mke mmoja si wengi. Lakini bado katika mahubiri ndugu mpendwa alikuwa akifuatilia yale mahubiri akapata swali tena. Hebu tumsikilize swali lake tena.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Samson Stefano Ndarungise. Kwa mara nyingine tena nipo na swali kutokana na mfululizo wa mahubiri yako. Kwa kweli Bwana Yesu Kristo akubariki sana kwa masomo mazuri.
Amina.
Swali lipo katika habari ya kuoa. Tunaona haswa tunaona katika Biblia wako wengi ambao Mungu aliwatumia na walioa wake zaidi ya mmoja, wakina Sulemani, wakina Daudi, hata wakina Ibrahimu, ukija hata wakina Yakobo alizaa na wanawake wengi na wengine na wengine. Lakini pia ningeomba unisomee katika kitabu cha kinabii cha Isaya sura ya 4 ule mstari wa kwanza pale. Kuna kitu halafu nitajenga swali.
Amina. Tasoma Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Tarudia tena, nirudie tena mara mbili. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amina. Sasa hapo sisi naona kuna limitation fulani tofauti labda na wenzetu ambao wanasema inatakiwa iwe namba zinazogawanyika, yani 2, 4, 6, 8, 10, 12, kwa maana ya wawili wawili wanakuwa marafiki. Lakini sisi hapo Nabii Isaya anasema siku hiyo, na siku hiyo maana yake ni siku za mwisho ambazo sisi tunaishi. Kwa hivyo kwa sasa inaonyesha kabisa kwamba inapaswa mwanamume mmoja au watamfuata wanawake 7 ili aweze kuzaa nao kama wake zake, alafu atajihudumia wenyewe, isipokuwa tu yeye wao watakuwa wanaitwa kwa jina lake. Sasa hilo mpendwa, wewe kama mwalimu wa neno la Mungu unaliwekaje? Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa swali lako zuri na tunakwenda kulijibu kulingana na maandiko. Kama umekuwa ukinisikiliza katika mahubiri vile ambavyo nilikuwa nikihubiri, nilikuwa nathibitisha kwa maandiko kuonyesha kwamba tulisoma kitabu cha sura ya kwanza cha Mwanzo na kitabu cha sura ya pili cha Mwanzo, tukaona Mungu aliumba kila kitu kikiwa chema. Nakumbushia kidogo yale mahubiri niliyohubiri ili kujibu swali. Kila kitu kilikuwa chema. Na tunaona kwenye sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu aliumba mtu mwanaume na mwanamke. Na tunaona kwenye sura ya pili mstari kuanzia wa 20 na kuendelea, Mungu anamchukua huyu mwanaume anatoa ubavu anamfanya mwanamke. Kwa hiyo wakati Mungu ameumba kila kitu kikiwa chema pale Eden, aliumba mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Sasa wakati nilikuwa naendelea kuhubiri nikaonyesha sura ya 3, ndipo ukaja uharibifu. Kasema ule mfano ambao aliuzungumza Yesu, alisema kuna mtu alipanda mbegu njema, alafu baadaye akaja adui akapanda magugu. Sasa nilikuwa nawakumbushia Wakristo wenzangu wanaoamini kitabu cha Biblia kwamba ule mfano alioutoa Yesu kwamba alikuja adui akapanda magugu, tunapata kujua kwamba wakati ule Yesu alipoumba, Mungu alipoumba mbingu na nchi, sura ya kwanza na sura ya pili, aliumba kila kitu ni chema, ndio alipanda mbegu njema.
Sasa sura ya pili, na alipopanda mbegu njema pale sura ya kwanza mstari wa 11 tunaona maandiko Mungu alisema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Na tukaona kwamba Mungu aliumba mbegu ili izae, aliweka sehemu mbili ya kiume na ya kike. Baba yetu Adamu ili azae alikuwa na sehemu mbili, alikuwa mwanaume akawa na mwanamke ambaye ni Hawa. Hawa na Adamu walikuwa ni mbegu na Mungu aliwaumba ili wajizae. Sasa sura ya tatu, yule adui akapanda magugu pale, ndo magugu alivyopandwa nyoka alipokuja akamdanganya Hawa. Kwa hiyo sura ya tatu ndio anguko likaja. Kile kitu ambacho Mungu alikiumba kikawa kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu ambacho Mungu alikiumba kikawa kimeharibiwa. Sasa basi hapa katikati kukaja mambo ambayo sio sawa, kukaja mambo fulani ambayo sio sawa. Yaani kwa mfano nilikuwa nimetoa mfano kwamba tukisoma pale kwenye kitabu kile cha Luka, nirudie tena kusoma Luka sura ya 8 mstari wa 11. Ngoja tusome kwanza nisiwe mwongeaji tu. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Anasema hivi, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Tarudia tena. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Huu mstari niliusoma kuonyesha kwamba neno la Mungu ni mbegu, kwamba Mungu aliumba kwa neno, sura ya kwanza na sura ya pili. Yale mambo ambayo Mungu aliyaumba ndiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Yesu wakati anahubiri anaufundishwa haya mambo ya kuoa na kuolewa, kwa sababu kabla ya Mwanzo sura ya pili walikuwa wawili wawili, ila baada ya anguko sura ya pili pale tunaona sura ya 4 mtoto mmoja wa Kaini anaitwa Lameki muovu. Yule Lameki alikuwa muuaji kama babake Kaini, ndio mtu wa kwanza kuoa wake wengi. Hebu na penyewe nikumbushie tusome Lameki sura ya kitabu cha Mwanzo sura ile ya sura ya 4 na mstari ule wa tasoma mstari ule wa 23. Lameki akawaambia wakeze, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Bwana Yesu abariki sana. Nisome na 24. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Sasa nimefungua mstari huu kuonyesha kwamba mtu wa kwanza kuoa wake wengi ni mtoto wa Kaini, ambaye Kaini alikuwa muuaji, naye Lameki hapa alikuwa muuaji. Ndio mtu wa kwanza ameoa Ada na Sila wake wawili. Lakini nakumbushia kwamba kuoa wake wawili ilikuja baada ya anguko. Kwa hiyo baada ya anguko Mungu ndio akaleta hata Torati, akaongea na Musa akampa Torati. Lakini hilo Torati ambayo Mungu aliileta ilikuwa inaelezea baada ya anguko. Hiyo Torati hiyo ilikuwa inaturudisha, hiyo Torati ilikuwa inaturudisha kule mwanzo Edeni, lakini ilikuwa inarudisha neno la Mungu lililopotea polepole, kwa sababu Adam na Hawa walishapoteza neno la Mungu. Sasa Mungu akaanza kutuma manabii ili kurudisha lile neno. Yaani maana yake ni hii kwamba katika kuhubiri nikawa naonyesha vile ambavyo Adam na Hawa walivyoanguka dhambini, Mungu akaanza kutuma manabii wanaleta sehemu ya neno, wanaleta sehemu ya neno. Hiyo sehemu ya neno inatafuta mtu ambaye ni mwaminifu ataamini neno kama Adam kabla hajaanguka. Na neno lilikuwa linarudishwa polepole, linarudishwa polepole mpaka kipindi alipokuja kuzaliwa Yesu. Alipozaliwa Yesu pakawa pamerudishwa mtu mwingine kama Adamu. Ndio maana tunasema Adamu, Yesu ni Adamu wa pili. Sisi wengine tunaitwa wana wa Adamu, tunaitwa wanadamu, lakini nikichunguza vizuri naona kama sio wana wa Adamu wenyewe halisi. Mwana wa Adamu mwenyewe halisi ni Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Adamu aliumbwa kwa neno, Mwanzo 1:26 Mungu aliposema tufanye mtu kwa mfano wetu, akaumba mtu kwa mfano wa Mungu. Adamu wa pili Yesu Kristo naye alizaliwa kwa neno. Sasa sisi tulikuja kinyume na neno, tulikuja kwa kuzaliwa kimwili, sio kwa neno. Kwa hiyo sasa unakuta sisi tunakuwa sio watu wenyewe kama Adam, mpaka tuzaliwe mara ya pili ndio tunarudi kama Adam alivyokuwa pale Eden.
Sasa basi nataka nisemeje hapa? Kitu ambacho nataka kusema, Yesu akarudisha mwanzo kama nilivyosoma, alipoulizwa mambo ya kuoa akawa anaelezea walipomhoji Mafarisayo kwamba ni halali kuoa mke, mbona Musa aliruhusu hati ya talaka? Walipomwambia Musa aliruhusu hati ya talaka, Yesu akasema toka mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo lini? Siku ile kwenye sura ya 3, kabla ya Mwanzo sura ya 3 huko haikuwa hivyo. Akarudisha hapo kwenye Mwanzo. Ukisoma pale nilisoma kwamba Yesu alirudisha Mwanzo sura ya 2. Bwana Yesu abariki sana. Akasema alipomuumba Hawa, mwanaume ataachana na babake na mama yake, wataambatana na mumewe. Na hata sisi Wakristo tunapokuwa tumeoa wake pale kanisani, huwa tunatamka hayo maneno kwamba mchungaji anasoma Biblia, anasema mwanaume ataachana na baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili huu mmoja. Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Bwana Yesu abariki sana. Na anasema kitachowatenganisha ni kifo tu. Hicho ni kiapo ambacho Wakristo wanakulaga pale madhabahuni katika ndoa wanapofunga harusi. Sasa ukioa mke wa pili inakuwa ni kama hicho kiapo unakipangua. Sasa basi niseme vipi? Haya maneno yalikuwa ni kama utangulizi ili nipate. Sasa tuje kwenye Isaya hii sura ya 4. Anaposema wakati huo wanawake 7 watamwendea mwanaume mmoja. Kwanza ukisoma vizuri hapo utaona hao sio wake. Yaani Biblia haijasema wake 7, imesema wanawake. Na kulingana na maandiko yetu sisi tunaona kwamba huwa kawaida mwanaume ndio anapendaga kuoa mwanaume. Yaani mwanaume ndio anaoa mwanamke. Lakini hawa wanawake wanaonyesha ni wanawake wenye tabia mbaya, kwa sababu wanawake wanaenda kwa mwanaume wanamwambia kwamba sisi tunaomba tule kwa nani chakula chetu, tuvae nguo zetu, lakini tuite tu kwa jina lako. Hawa ni wanawake, sio wake. Bwana Yesu abariki sana. Na hawa wanawake ilikuwa ni mfano wa haya mambo ambayo tunayahubiri. Tumekuwa tunahubiri kuhusu makanisa. Sasa makanisa ni nini? Kanisa, Biblia imefananisha kanisa na mwanamke. Ngoja nisome kidogo hapo tena. Kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 22. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, ningesoma hapo kidogo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Tasoma kwa jina la Bwana. Waefeso 5 mstari wa 22 na kuendelea. Hapa nasoma vile ambavyo mwanamke amefananishwa na kanisa. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Mstari wa 30, kwa kuwa mtu tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo nimesoma hapa kuonyesha mstari wa 10 na wa 31 anaposema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na mke na mume anasema ni kuhusu kanisa, kwamba hii siri hiyo ni kubwa, lakini anaenda kuhusu kanisa na Kristo na kanisa.
Kwa hiyo hapa tunapata kwamba kumbe mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Kanisa ni mwanamke, Yesu ni mwanaume. Sasa nimetoa mfano hivi kuonyesha kwamba kuna wakati wa kanisa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kuna yale makanisa saba ambayo yalinenwa pale. Yale makanisa ndio ilikuwa pale, amesema siku za mwisho wanawake saba wataenda kwa mume mmoja. Kwamba hao wanawake saba maana yake ni haya makanisa saba. Kwamba haya makanisa saba yatamwendea mume mmoja. Mume mmoja yupi? Yesu Kristo. Unaona saizi kila makanisa yako mengi, kila kanisa linasema lenyewe linamwamini Yesu. Kila kanisa linasema linamwamini Yesu. Ndio maana ya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wanawake saba watamwendea mume mmoja wakisema tutavaa nguo zetu, tutakula chakula chetu, lakini tuitwe kwa jina lako. Haya makanisa saba ambayo yatasema hivyo ni makanisa makahaba. Haleluya. Makanisa ambayo hayamtii Yesu, kwa sababu mke wa kweli yeye huwa anamsikiliza mumewe, anaongozwa na mume. Lakini hawa watakuwa na hela zao, watakuwa na nguo zao, watakuwa na mavazi yao, watakuwa na chakula chao. Yaani maana yake kwamba tunapata makanisa ambayo yana mafundisho yao hayataki neno la Mungu. Kwamba tumepata sasa hivi unaona nafundisha kuhusu Mungu mwenye nafsi moja, neno linasema hivyo. Neno hili ndio Kristo. Yesu ni neno na anasema Mungu ana nafsi moja. Yesu anasema hakuna utatu mtakatifu kwa sababu yeye ni neno. Kwenye Biblia haipo hiyo. Hasa unapata makanisa yanasema kwamba Mungu wetu yuko ana nafsi tatu. Mungu wetu yuko kwenye utatu mtakatifu. Na kuna mengine nitaendelea kuyafunua ambayo Yesu hasemi. Sasa hawa wanawake ni haya makanisa yenye mafundisho ya kwao, hayataki kumsikiliza mume wao anasema nini ambaye ni Kristo. Ila tu wanadai waitwe wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndio ilikuwa inafunua wanawake saba watamwendea mume mmoja. Ni makanisa saba yanamwendea mume mmoja ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi kwa maelezo haya unaweza ukasema sasa mtumishi, mbona sasa Yesu anakuwa na wake wengi hapo? Na sisi Yesu si ndio mfano wetu, inabidi na sisi tuwe na wake saba. Unaweza ukaweka fundisho hilo. Ingawa hapo sasa wake hao sio wa Yesu kwa sababu Yesu amewakataa. Yesu anasema mtu ambaye ataongeza neno na kupunguza neno, yeye Yesu amkubali. Kwa hiyo hao wanajipendekeza kwa Yesu ni watu wanaotongoza wanaume. Ni watu wanaomtongoza mwanaume. Mwanamke safi ni yule mwenye tabia nzuri ambaye yeye sasa anatongozwa na mwanaume. Lakini mwanamke sasa hivi unakuta anatongoza wanaume. Na kimwili sasa ndio hao makahaba, unasikia machangudoa, wanani, watu wanajiuza. Kuna wanawake saizi wanatongoza wanaume. Kwa hiyo hawa ni wanawake wenye tabia mbaya, hawafai kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niimalize vipi? Sasa kama tulivyosema neno la Mungu ni mbegu, hawa wanawake, kama we ni mwanamke au ni kanisa la ukweli, wewe manake umemwamini Yesu na neno la Mungu ni mbegu. Ni kama vile ambavyo baba anaweka mbegu kwa mama. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mbegu tumeambiwa ina sehemu hizi mbili, ina sehemu ya kiume na sehemu ya kike. Kwa hiyo wewe kama umeamini neno la Mungu kiusahihi, hauna mafundisho yako, wewe manake wewe una mbegu ya neno ndani yako. Kama una mbegu ya neno ndani yako, sasa wewe hautaoa wake wengi kwa sababu wewe unaongozwa kwa roho au uongozwi kwa mwili. Na neno la Mungu ni roho, kulingana na Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Pale anasema maneno haya, Yesu alisema maneno haya ni roho na uzima. Kwa hiyo neno la Mungu lina sehemu mbili tu, ina sehemu ya kiume na ya kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sijaeleweka vizuri, nielezee vizuri zaidi kwamba unapokuwa mwanamke alafu mbegu ikawepo ndani yako, ile mbegu ina sehemu mbili. Sawa sawa vile ambavyo wewe Mkristo unapoamini neno la Mungu, neno la Mungu ni mbegu, hiyo mbegu iko ndani yako. Yesu kapanda mbegu kama alivyosema mfano wa mpanzi alienda kupanda mbegu. Sasa hiyo mbegu inayokuja ndani yako inakuja mbegu inapea mbili, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Na Adamu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, alikuwa yeye ni mbegu na alikuwa mume na mke, walikuwa wawili tu. Sasa na wewe mbegu inayokuja ndani yako inakuwa na pea mbili, mwanaume na mwanamke. Hasa kama ina mwanaume na mwanamke, na wewe maisha ya kawaida ya kimwili utaoa mke mmoja, kwa sababu maisha ya kimwili ni mfano wa maisha ya kiroho.
Lakini mtu ambaye hana neno la Mungu ataoa wake wengi. Sasa hapo hilo neno la kusema mume atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mkewe, na mwanamke atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mume, sijui unaliwekaje ndugu yangu ambaye unasema wake wengi. Bwana Yesu abariki sana. Unakuwa na wake watatu, sasa unaacha unaambatana na wake zako. Mbona neno hakuna sehemu anasema unaacha baba na mama unaambatana na wake zako? Hakuna neno hilo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimalize hivi kwa sababu sisi ni Wakristo na tunaongozwa kwa Roho, na Roho, neno la Mungu ndio Roho, na neno la Mungu ni mbegu, na mbegu ina sehemu mbili, ya kiume na ya kike, kama Mwanzo sura ya kwanza sura ya pili. Mungu aliumba kila kitu chema. Basi kwa namna hiyo tunapata kwamba fundisho la kuoa mke mmoja ni fundisho la kweli, lakini haya ya kuoa wake wengi yaliingia. Wakina Daudi walioa wake wengi, wakina Sulemani walioa wake wengi. Kwanza ilikuwa bado haijafunuliwa. Baada ya anguko kutokea, Mungu akawa anafunua neno polepole, anafunua neno polepole. Wakina Daudi walikuwa hawajahubiriwa kwamba wasioe wake. Nitoe mfano huu ili nimalize vizuri unielewe ndugu yangu. Mungu baada ya anguko alikuwa analeta neno kwa sehemu, analifunua polepole. Ni kama hivi ambavyo Adamu alivyozaa watoto kule, au watoto wa Adamu walioana. Adamu alizaa watoto wa kiume na wa kike, kwa sababu kulikuwa hakuna watu wengine wa kuoa. Watoto wa Adamu wa kiume walioa watoto wa kike wa Adamu, na walipooa vile kulikuwa hakuna dhambi. Sasa imeenda imeenda kipindi cha Musa, Mungu ndio anampa Musa torati, anasema usioe ndugu yako. Sasa wakati Musa akatoa torati usioe ndugu yako, mtu hawezi akasema mbona Adamu, watoto wa Adamu walioana wanaume kwa wanaume. Hawezi akasema hivyo. Hapo huko Adamu alioa, watoto wa Adamu walioa wanawake dada zao, kwa sababu Mungu alikuwa bado hajasema kwamba usioe dada yako. Sasa kwa mfumo hiyo hiyo wakina Sulemani wakati wanaoa wake wengi, neno la kusema mke ni mmoja lilikuwa bado halijasemwa. Imeenda imeenda mpaka alivyokuja Yesu. Sasa ndio Yesu anasema toka mwanzo haikuwa kama kina Sulemani. Wakina Sulemani walioa wake wengi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya anguko pale Eden, ndio wakaoa wake wengi. Lakini toka mwanzo Mungu alivyoumba kitu, kila kitu chema, haikuwa hivyo, mke alikuwa ni mmoja. Sasa sisi Wakristo tulioamini neno la Mungu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunaongozwa na neno la Mungu. Wale wanaoongozwa kwa Roho huwa wanaoa mke mmoja, hawana tamaa za wanawake wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, hawana mbegu ya neno ndani yao, hao ndio wanaoa kama vile Agano la Kale kabla Yesu hajaja, watu walikuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao, wakina Sulemani, wakina Daudi ndio wakawa wanaoa wake wengi. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, hao waliozaliwa mara pili wakapata Roho Mtakatifu ndio wanaambiwa kwamba ninyi msioe wake wengi, kwa sababu kule mwanzo Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa mimi najiuliza, mimi hapa mnaniona, nimekutana na watu wengi wananiambia niongeze mke, kwamba nioe wake wengi. Sasa nashangaa kwa nini wananiambia hivyo wakati mimi nimetosheka na mke wangu. Sasa nilikuwa nataka na wewe mwenyewe ufikirie hii roho hii ambayo wewe umeoa mke mmoja, alafu hii roho inakuja kukuambia ongeza mke wa pili. Hii ni roho ya Mungu au ya Ibilisi? Kwa sababu yule bwana nilimuuliza hivi, sasa kwani nikioa mke mmoja naenda jehanamu? Akasema wendi jehanamu. Sasa kwa nini unaniambia oa mke wa pili? Wakati hiyo ya mke wa pili mimi na mashaka nayo, na nikikaa na mke wangu hamna shida. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mimi wale wanaohubiri kuoa wake wengi naona ni mapepo tu ambayo imekuja kuvuruga maisha ya Wakristo na kuleta mafundisho ya uongo. Kwa hiyo wanaosema kuoa wake wengi ni Makristo wa uongo na manabii wa uongo, wanapinga lile neno linasema mume ataacha mke, ataacha baba na mama, na mwanamke ataacha baba na mama, wataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mume mmoja. Asiingilie mtu watatu hapo, ni wawili tu. Bwana Yesu abariki sana. Nimalizie hivyo tu. Basi baada ya hayo ningeweza kuomba tena. Bwana Yesu Kristo, tazama, nimejitahidi kusema vile ambavyo ulikusudia niweze kusema na nimesema. Nasema asante kwa yote ambayo nimezungumza mida na masaa kama haya. Bwana Yesu, naomba ukamfungue kila mtu ambaye alikuwa na mafundisho hayo potovu. Bwana Yesu Kristo akaweze kuona kwamba mume ni mmoja, mke ni mmoja na mume ni mmoja tu. Sina mengi ya kusema Bwana Yesu Kristo. Naomba tu maneno haya yakawe baraka. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bado usisahau namba zangu za simu. Ningependa kutaja namba zangu za simu kwa ajili ya mawasiliano.
Bado inawezekana katika maneno haya ambayo nimehubiri, nimefundisha mafundisho haya, ukawa kuna sehemu unaona kama nimekosea, sijaeleza vizuri kulingana na neno la Mungu. Naomba tuweze kuwasiliana kwa namba hizi ambazo nakwenda kuzisema. Lakini naomba tu tunapoongea uwe yale unayoyasema unahakikisha unatoa kwenye neno la Mungu. Kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kuongea neno la Mungu lakini wanatetea hoja ambazo haziko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tataja namba zangu. 0757 19 74 88. Namba ya pili ni 0676 19 74 88. Bwana Yesu awabariki sana na wapenda ndugu zangu. Amen.